Katika jina lako Yesu Kristo, ninaomba mapenzi yako tena yatimizwe asubuhi hii. Mapenzi yako yatimizwe tunapoenda kumaliza wiki hii, e Baba, ambayo tulianza kwa uweza wako, ukatulinda, unatulinda hata sasa. Endelea kutuongoza tena tuimalize vizuri sawasawa na mapenzi yako. Ninakushukuru kwa kuwa ni mwema, na rehema zako na nguvu zako nazo zikaendelee kutawala katikati yetu. Jina lako litukuzwe na mapenzi yako yakatimizwe katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji. Ninaomba Roho wako amjaze kila mmoja na kumwezesha na kufahamu, pate kujua mapenzi yako, ukawafunulie watu wako, utufunulie kwa Roho wako, ili tupate kuelewa na maandiko sawa sawa na mapenzi yako, tupate kuelewa na Roho wako anaposema nasi katika jina la Yesu. Baba yetu wa mbinguni, tawala yote, wezesha yote kwa utukufu wa jina lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tena mtu wa Mungu, na kusalimu katika jina lake Yesu Kristo, na ninakukaribisha sana katika ibada hii nzuri. Namshukuru Mungu kwa neema yake ambayo imetuwezesha kwayo tangu tulipoanza Jumatatu hata siku ya leo tunapoenda kukaribia kabisa kumaliza wiki hii. Habari njema za siku ya leo tena, karibu na neema ya Kristo na uweza wake na nguvu zake na ziwe pamoja nawe kwa utukufu wa Mungu Baba. Karibu tena katika ibada hii njema, katika asubuhi nzuri, tuweze kuendelea kusikia neno la Mungu pamoja na maombi. Neno la Mungu pamoja na maombi. Mungu ni mwaminifu na mtakatifu. Tumeendelea kujifunza kwa habari hii kwamba inuka tena kwa mara ya pili, uende, inuka kwa mara nyingine na uweze kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Na yako mambo machache ambayo nataka tuangalie, au jambo moja la kipekee sana ambalo kwa hilo Mungu huinua na Mungu hufanya mambo makubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Kuna jambo dogo tu ambalo tunaweza tukafanya sisi na Mungu kupitia hilo akatuwekea mambo makubwa sana, akatutendea mambo makubwa sana katika jina lake linalopita majina yote. Karibu. Jambo hili ni neno moja tu, kusema utii. Utii. Neno utii linasababisha mambo makubwa sana yafanyike katika maisha yetu. Kupitia utii, Mungu anaweza kufanya mambo ya miujiza makubwa yakashangaza ulimwengu. Kwa hiyo karibu tena tujifunze ujumbe huu tunapoenda kumaliza wiki hii. Nitasoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 22, Mwanzo 22, nitaanzia mstari ule wa kwanza, alafu baadaye nitasoma ile mistari mingine ya kule mbele. Mwanzo sura ya Mwanzo 22 mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu, alafu nitasoma ule wa 15 mpaka wa 18. Hapa tunaona habari za Ibrahim ambaye alikuwa amebarikiwa akapata mtoto anayeitwa Isaka. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia, E Ibrahim, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, uende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Ibrahim anatii agizo ambalo Mungu anampa. Utakumbuka kwa muda mrefu walitafuta kuwa na mtoto, walihitaji kuwa na mtoto na walikaa kwa muda mrefu, Biblia inasema mpaka wakati wa uzee.
Ndipo Mungu akawajalia kuwa na mtoto, na mara baada ya hapo kupata yule mtoto, Mungu anawarudia tena, na Mungu anahitaji wamtoe huyu mtoto sadaka, mtoto ambaye ni wa pekee. Mungu anamwagiza nenda kamtoe sadaka, yaani sadaka ya kuteketezwa, maanake Isaka ateketee. Na Ibrahim anapewa maagizo haya na Mungu, anamwambia nenda chukue mtoto kamtoe sadaka katika nchi ya Moria, katika mlima ambao nitakuagiza, mahali ambako nitakuagiza. Anamwambia nenda huko alafu katoe sadaka. Ibrahim hakusita. Biblia inatuonyesha kwamba alisikiliza, na baada ya kusikiliza akatii, akaondoka. Labda niendelee mstari ule wa 15. Mstari wa 15 mpaka ule wa 18, malaika wa Bwana akamwambia Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukumzuilia mwanao, mwana wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga. Anasema na kama naomba nirudie tena mstari wa 17. Katika kukubariki nitakubariki, katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Mstari wa 18, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Hapa anaendelea anasema, kwa sababu umetii sauti yangu, kwa sababu umetii sauti yangu. Kwa hiyo alichokitenda Mungu au alichokifanya Mungu ni jambo kubwa, au nasema aliachilia baraka za kupitiliza ambazo zinasababishwa na tendo moja la imani, tendo moja ambalo Ibrahimu alilifanya la utii. Utaona anaanza au anamwagizia na anasema atafanya mambo makubwa mno kwa Ibrahim na kwa ulimwengu mzima. Na ni kwa sababu hii alitii. Mungu anamwambia akamtoe mtoto wake wa pekee sadaka. Neno moja, tendo moja au jambo moja la utii litasababisha mimi na wewe tuweze kubarikiwa, tuweze kuinuliwa, tuweze kuzidishwa, tuweze kuongezwa. Anasema nitakuongeza, nitakupa uzao ulio mwingi kama ilivyo nyota za mbinguni, kama ulivyo mchanga wa pwani. Akamwambia nitakubariki. Yote haya mambo makubwa kabisa yanasababishwa na jambo moja linaloitwa utii. Kwa hiyo Ibrahim anapotii, Mungu anafurahishwa, Mungu anapendezwa. Anapotii sauti ya Mungu, anapotii maagizo ya Mungu, Mungu alipendezwa, Mungu alifurahishwa, na tendo hilo likasababisha, likaleta msukumo mkubwa au likaleta ushawishi mkubwa ambao kwa furaha ile ya Mungu, Mungu aliachilia mibaraka. Mungu anamwambia kwa sababu umetii wala hukuzuia, nami nitaruhusu baraka, nitaruhusu mambo makubwa yafanyike katika maisha yako. Ni neno dogo lenye herufi chache tu, utii. Lakini katika hili ni jambo moja ambalo kupitia hilo Mungu anafanya mambo makubwa katika maisha ya mwanadamu au katika maisha ya jamii, katikati ya watu au kwa mtu mmoja. Mungu anafanya mambo makubwa, mambo ya kushangaza, mambo ya baraka. Utaona mojawapo ya jambo kubwa hapa, anasema kwa habari ya kumiliki mlango wa adui zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo jambo la utii au swala la utii ni jambo ambalo linamfurahisha Mungu. Ni moja ya tabia ya Mungu.
Roho ya utii ni roho ya kimungu, lakini nasema ni tabia ya kimungu, na kwa sababu hiyo Mungu anaruhusu yafanyike mambo makubwa ya kushangaza kupitia habari hii ya kutii. Ibrahimu akaamua kufanya kile Mungu alimwambia, na kwa sababu alifanya, Mungu naye akafanya mambo makubwa kwa utukufu wa jina lake, kwa utukufu wa jina lake. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukumzuilia mwanao, mwana wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, katika kukubariki nitakubariki. Kwa eneo la kubarikiwa, Mungu anaonyesha kumbariki sana. Katika eneo la kubarikiwa, Mungu anaonyesha au anatoa ahadi ya kumbariki baraka tele Ibrahim. Au niseme katika tendo hilo Mungu anaagiza baraka zimjilie Ibrahim kwa sababu ya tendo moja au jambo moja tu la utii. Mungu anaamuru kubarikiwa. Anasema katika kukubariki nitakubariki, katika kukuzidisha nitakuzidisha, katika kukubariki nitakubariki, katika kukuzidisha nitakuzidisha. Unahitaji kubarikiwa, unahitaji kuzidishwa, kuzidishwa katika mambo yote, kubarikiwa katika mambo yote, kubarikiwa katika maeneo yote, kwa kila hatua. Mungu anahitaji tufanye jambo na wala sio kubwa. Kwa kawaida Mungu anapotaka kufanya mambo makubwa kwa mwanadamu, Mungu anahitaji mwanadamu afanye kwa sehemu ndogo sana. Kwa mfano, hata anasema tukiachilia sadaka ya fungu la kumi, Mungu anaachilia baraka kubwa pia. Ukiangalia katika sadaka ya fungu la kumi, hasemi tutoe kubwa, sababu kama una 100,000 anataka hapo shilingi 10,000. Kwa hiyo kwa shilingi 10,000 sisi tunabaki na 90,000, yeye anaenda kutenda mibaraka mikubwa. Nimesema hiyo kwa mfano huu tu ili kuendelea kuona na kutambua juu ya kile ambacho Mungu anataka aone kwetu, alafu yeye aweze kupata nafasi ya kutufanyia mambo makubwa, atuinue mahali fulani, atupeleke mahali fulani, atutoe mahali fulani, atupandishe mahali pengine. Anahitaji kitu kidogo kwako, sio kikubwa. Ukisoma katika Agano la Kale pia anasema kwamba amri zake na sheria zake alizowapa watu wake, taifa lake, anawaambia sheria hizi au amri hizi au maagizo haya hayako ng'ambo ya bahari, hayako mbinguni, hata useme nani atatupandia atuletee, au useme nani atavuka huko aende akatuletee. Anasema ziko karibu nawe. Kwa maana nyingine, Mungu ambaye yuko karibu nasi anahitaji tufanye vitu vidogo vya karibu ili yeye apate nafasi. Mpe Bwana Yesu nafasi ili aweze kukuhudumia vya kutosheleza. Mpe Bwana Yesu nafasi ili aweze kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Mpe Yesu nafasi ili aweze kutenda mambo makubwa ya miujiza katika maisha yako. Pendwa mtu wa Mungu, neno utii unasababisha Ibrahim kuinuliwa, unasababisha Ibrahim kuongezwa, unasababisha kuzidishwa na kuzidishwa, kubarikiwa na kupata neema au kuneemeshwa kwa viwango vya juu. Kwa jambo moja, kutii. Kutii kwake kulisababisha mambo makubwa yakatokea katika maisha yake. Utii peke yake, kwa kutii peke yake kulisababisha. Utakumbuka mwanzo aliambiwa, toka wewe katika jamaa yako, toka wewe katika ndugu zako, toka katika nchi yako, ondoka, nenda mahali pengine. Ibrahim alitii, aliondoka. Alafu baadaye ndipo inatokea tena anahitaji mtoto, na mara baada ya kupata mtoto Mungu anamrudia tena, anamwambia nipe huyo mtoto, mtoe sadaka ya kuteketezwa. Na Ibrahim pia akatii. Katika maeneo yote tunaona alitii, na baada ya kutii Mungu anapata nafasi ya kutamka na ya kufanya, ya kutenda mambo makubwa mno.
Ni wakati ambapo dunia au watu mnaosikia au watu tunaoishi katika ulimwengu, ili tupate kufanikiwa, tunahitaji sana utii, roho ya utii, tabia ya utiifu, kuwa watiifu mbele za Bwana, kuwa mtiifu kusikiliza Roho Mtakatifu anasema nini, Roho Mtakatifu anakuagiza nini, Roho Mtakatifu anataka nini, na kwa sababu hiyo aweza kukuhudumia kwa viwango vikubwa. Wako watu wengine ambao wameshindwa kutoka au kubarikiwa au kufanikiwa ni kwa sababu hawakutii maagizo ya Mungu, hawakutii maagizo ya Roho Mtakatifu, hawakusikia sauti ya Mungu. Na kwa sababu hawakusikia sauti ya Mungu, Mungu alishindwa kufanya. Mungu alishindwa kwamba afanyeje au achukue hatua gani, kwa sababu anachotuagiza yeye ndicho ambacho kina majibu, kina msaada, kina uponyaji, ndicho ambacho kinaweza kufungua mlango wa sisi kutoka na kwenda mbali. Ikiwa hatutatii maagizo yake, Mungu hataweza kufanya, kwa sababu Mungu ana utaratibu wake na mpango wake ambao ni mzuri kwetu, kwa ajili ya kutubariki, kwa ajili ya kutuongeza, kwa ajili ya kutuzidisha, ili tutoke tulipo twende pengine. Na kwa sababu hiyo anahitaji jambo moja, tutii, tusikilize sauti yake, maagizo yake, na hapo anasema atafanya. Katika kubariki anamwambia nitakubariki, katika kuzidisha nitakuzidisha. Unapohitaji kuzidishwa au kuongezeka au kuongezewa, lazima kuna cha kufanya, lazima kuna cha kufanya. Na kitu cha kufanya ni kuisikiliza sauti ya Mungu, ni kuyatii maagizo ya Mungu, kufuata amri zake, ni kuifuata sauti yake, ni kutii au kufanya kile anachosema tufanye. Na tukifanya, yeye atapata mlango na nafasi ya kufanya mambo makubwa katika maisha yetu. Bwana Mungu akujaze na roho ya utii, roho ya kutii, ili uweze kufanya. Kubali pia wewe kuchukua hatua, kwa sababu Mungu anaweza akatujaza huyo roho, lakini bado tukawa wabishi au wagumu wa kuchukua hatua, kusikia au kuitika au kuondoka na kwenda. Kwa hiyo hapo tunatakiwa kuwa makini mno, ili tusije tukakosa vile ambavyo Mungu ametuandalia vilivyo vema. Inuka uende na sauti ya Bwana. Hata mahubiri ambayo umeyasikia tangu Jumatatu mpaka siku ya leo, ukifuatilia ukasikiliza, kwa sababu ni Mungu anasema na wanadamu kupitia wanadamu kwa neno lake. Ukitii, ukafuatilia, ukachukua hatua, yale ambayo umekuwa ukiyasikiliza na ambayo utaendelea kuyasikiliza Jumatatu ijayo na siku zijazo katika ibada hii na katika huduma hii kupitia channel hii ya YouTube hii, basi Mungu atasimama upande wako, atafanya, atatenda, wala hatanyamaza, kwa sababu amekwisha kusema atafanya. Basi anasema atatuzidisha, atatubariki. Na lingine analoendelea hapa ni kwamba anasema atatuzidisha kama mchanga wa pwani, atatuongezea sana. Lakini ukienda mstari wa wakati tunamalizia mstari huo, anasema na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Jambo lingine tunalolipata katika kutii ni kwamba Mungu atatuwezesha, atatupa uwezo au mamlaka ya kumiliki mlango wa adui. Adui hatafanikiwa. Tukisema adui, tunamsema yule Ibilisi na Shetani pamoja na maajenti wake. Hapa Mungu anaonyesha kwamba mara baada ya kutii tunapewa uwezo, mamlaka ya kumiliki au kuwa na uwezo juu ya mlango wa adui au malango ya adui, kwamba malango ya adui hayatafanikiwa kuwa juu yetu au kutushambulia na kuweza kutuzidi au kutuharibu. Hatutaharibiwa kwa sababu ya utii tutakaomtii Mungu. Yeye ataruhusu sisi tuwe na uwezo na nguvu za kumiliki hata malango ya adui yasiweze kuinuka juu yetu, yasiweze kufanya uharibifu kwetu. Kumiliki mlango wa adui inatokana na utii wako, kumtii Mungu, kutii sauti ya Mungu, kukubali mapenzi ya Mungu kunatufanya tupate uwezo, mamlaka au nguvu za kumiliki malango ya adui kwa kutii. Kwa tendo moja la imani, Mungu anaruhusu mambo makubwa kutendeka, mambo makubwa kufanyika kwa tendo moja la imani, kwa tendo moja au kwa kitendo kimoja cha kutii. Mungu anaruhusu, Mungu anafanya mambo makubwa ya miujiza kwa utukufu wa jina lake, mambo makubwa yanayoleta miujiza, yanayoleta mibaraka kuzidishwa na kuongezwa katika maisha yetu, hata kuweza kumiliki malango ambayo ni ya yule adui, na kwamba asiweze wala asifanikiwe tena kwa namna yoyote katika maisha yetu. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anatuzidisha, anatubariki, alafu anatupa na uwezo, mamlaka na nguvu juu ya malango ya adui. Mstari wa 18 anasema, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia yatajibarikia kwa sababu umetii sauti yangu. Kwa sababu umetii sauti yangu. Anasema na watu wengine watapata baraka au watabarikiwa kupitia sisi, kupitia mimi na wewe. Kwa kutii kwetu, Mungu ataruhusu mibaraka iwafikirie wengine, au wengine watapata baraka kwetu, watapata baraka kutoka kwetu kwa sababu ya kutii kwetu. Inaruhusu Mungu kufanya hata wengine kubarikiwa kwetu na kupata neema kupitia kwetu. Watajibarikia kwa sababu ya kutii sauti yake. Maanake Mungu ataruhusu neema ya ajabu ambayo itakuwa ni msaada hata na kwa wengine ambao wako pembeni yetu au jamaa zetu au familia zetu. Ataruhusu baraka na neema na fadhili zake kujaa kwa watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno moja la utii. Lakini katika somo hili, mpendwa mtu wa Mungu, tunachokiona hapa pia ni sura ya ujio wa Yesu Kristo, au tunaona na kunajifunza kitu kikubwa kwa habari za Yesu Kristo, kwa habari hii ya kutii mwana wa pekee na utii mwana wa pekee, alafu pamoja na utii. Nitasoma kwenye kitabu kile cha Agano Jipya, katika kitabu kile cha Wafilipi. Soma kwenye Wafilipi. Ujumbe huu unaleta utabiri au ni ufunuo kwa habari ya ujio wa Yesu, lakini pia ni roho ambayo ni ya utii kama nilivyosema, ambayo tutaiona sasa katika Agano Jipya. Wafilipi sura ya 2, nitaanzia kusoma mstari ule wa 8 mpaka ule wa 11. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 11, neno la Mungu linasema, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, akamkirimia jina linalopita kila jina. Aha, anaendelea kusema, ili kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Habari ile ile na maneno yale kwamba Yesu mwana pekee wa Mungu anakubali kutii mpaka mauti ya msalaba, anakubali kutii na kupelekwa msalabani, akaingia kaburini, akatoka kaburini. Anakubali kutii, anapata mateso kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili ya mwanadamu, ili mwanadamu apate kuheshimishwa, apate kuinuliwa. Kwa hiyo kwa utii wa Yesu Kristo, kwa utii wa Yesu Kristo sisi tunapokea baraka, tunapokea neema na juu ya neema tunapokea kuinuliwa kutoka mavumbini, kutoka kwenye giza, kutoka kwenye mauti. Tumeinuliwa kwa njia hiyo na tumeketishwa mahali pa heshima. Mungu, Biblia inasema Mungu alimpa heshima, Mungu alimpa tena nafasi, Mungu alimtukuza sana kwa sababu ya utii, akawa mtii. Mara baada ya kuwa mtii, anasema Mungu akamheshimisha sana, akamtukuza sana, akampa jina linalopita kila jina, akampa jina linalopita kila jina, ili kwa jina hilo magoti yote yapige, kila mtu apige goti kwa Yesu. Maana yake na kila mtu apate kubarikiwa, apate kuokolewa, apate kuinuliwa, apate kupewa uzima na nguvu. Kwa utii wa Yesu Kristo mambo makubwa yalifanyika na mambo makubwa yanafanyika hata sasa. Miujiza ya kupita uwezo inatendeka sasa, ni kwa sababu ya tendo moja la utii ambalo Yesu Kristo alilifanya pale alipoenda msalabani, pale alipoingia katika msalaba. Kwa njia hiyo Yesu Kristo anatupa sisi kupewa heshima, kuitwa wana wa Mungu. Tunapata sisi mamlaka ya kumiliki na kuziharibu mamlaka na falme zote za giza, kwa sababu kwa jina la Yesu mapepo yanaondoka, kwa jina la Yesu magonjwa yanaondoka, kwa jina la Yesu nguvu za giza zote zinaharibika na kutoweshwa, nasi tunakuwa salama. Lakini kwa jina la Yesu na kwa damu yake tunaondolewa katika mauti na vifungo na uharibifu na kupewa kuwa salama. Ni kwa sababu moja, Yesu alitii. Hapo tujifunze jambo kwamba ukimtii Mungu, ukitii sauti yake, ukitii maagizo yake, Mungu atakuinua, Mungu atakuketisha mahali pa pekee. Ukisoma katika ile Waefeso sura ya 2 mstari ule wa 6, anasema Mungu alituinua akatuketisha, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Ni kwa nini? Ni kwa tendo la utii wa Yesu ndilo linasababisha sisi kufufuliwa pamoja naye, kuinuliwa pamoja naye na kuketishwa juu katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, tukitii tunazidi kuinuliwa na kuketishwa mahali pa juu, kupewa heshima, kibali, uwezo na nguvu. Lakini ukirudi kule kwa Ibrahimu, anasema kubariki, Mungu atakubariki; kukuzidisha, Mungu atakuzidisha. Kukubariki, anasema atakubariki; kukuzidisha, atakuzidisha. Lakini jambo la tatu katika kile kitabu tulichosoma pale kwa Ibrahim kwamba anatupa mamlaka na uwezo wa kumiliki mlango wa adui. Na ndivyo unavyorudi upande wa Yesu katika Agano Jipya kwamba katika yeye anasema ametupa amri, mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Luka 10:19. Ni kwa sababu ya kumtii Yesu Kristo, sauti yake, maagizo yake, ndipo tutaendelea kubarikiwa, kuongezwa, kuzidishwa na kupewa mamlaka ya kumiliki mlango wa adui, kumiliki malango ya adui, kumiliki ufalme huo usiweze kuinuka ukaweza kutuzidi, ila sisi tumepewa kumzidi huyo adui wakati wote na siku zote, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuwa mtii katika Yesu Kristo. Usikubali kuacha kuitii sauti ya Mungu. Usikubali kuacha kutii maagizo ya Mungu. Fuata maagizo ya Mungu, tii maagizo ya Mungu, sikilize Roho Mtakatifu, tii Roho Mtakatifu, naye anatupa nafasi nyingine, au tutawekwa mahali pengine, tutaendelea kustawishwa, tutaendelea kulindwa na kufanikishwa kwa sababu Ni agizo la Mungu, ni neno la Mungu. Anasema kwa kutii anatupandisha, anatubariki, anatuongeza, anatuzidisha. Afanye hayo na atayatenda hayo kwa sababu ni mwaminifu na mtakatifu. Amefanya, alifanya, anafanya na atafanya. Hata na kwako atafanya. Ni wakati wako wa kuchukua nafasi nyingine au maamuzi ya kuchukua hatua ya kuingia katika kusikiliza sauti ya Mungu na kuitii. Uwe na maisha ya utiifu, utembee katika kutii, uyatii maagizo ya Mungu, uyatii maagizo ya Mungu. Kwa kutii kwako Mungu atabadilisha mambo mengi, kwa sababu Mungu anahitaji wanyenyekevu, watiifu, na kwa sababu hiyo Mungu anaruhusu neema yake, baraka zake na fadhili zake zitujilie. Lakini Mungu ataendelea kuwa na upendo mkuu juu yetu na kutuongezea kulindwa na zaidi sana kuendelea kutubariki. Hakuna namna ya sisi kubarikiwa, kuinuliwa na kuwezeshwa katika yote ikiwa tu tutaacha kutii au kusikiliza sauti ya Mungu. Hakuna namna Mungu atafanya, kwa sababu Mungu hawezi kuwa upande wa wakaidi au akawasikiliza. Lazima waache kwanza huko, warudi upande wake, ndipo Mungu atashughulika na maisha yao. Basi uwe mmojawapo ambaye umekubali kuwa upande wa Yesu, kumsikiliza na kutii. Unahitaji kufanikiwa, lazima kuna jambo la kufanya. Unahitaji kubarikiwa, lazima kuna jambo la kufanya. Unahitaji kuinuliwa, lazima kuna jambo la kufanya. Unahitaji Mungu atembee na wewe, asimame upande wako, lazima kuna jambo la mimi, la wewe la kufanya. Tii, tii kama alivyofanya Ibrahim. Tumeona Mungu akafurahishwa, akapendezwa, alafu akaruhusu mambo makubwa makubwa ambayo hata leo na kwa sehemu sisi tumerithi, tumepokea mbaraka wa Ibrahim. Biblia inasema tumerithi mbaraka wa Ibrahim kwa njia ya Yesu Kristo, lakini kwa sababu alitii na Mungu akatamka baraka, akatamka kubarikiwa, kuzidishwa, kuwa na uzao mkubwa, akatamka kuwa na kiti ambacho hakitaondolewa milele, kiti, mamlaka ambayo haitaondolewa milele. Kwa jina la Yesu Kristo tuna mamlaka ambayo haiwezi kuondolewa. Tumepewa ufalme ambao hauvunjiki, hautetemeshwi, ufalme ambao umekaa imara milele. Ni kwa jina la Yesu. Baada ya utii wa Yesu Kristo tumepokea uweza, nguvu na mamlaka. Endelea kuzidishwa na kuongezwa. Endelea kutafuta sana kuisikiliza sauti ya Mungu, alafu na kuitii hiyo sauti ya Mungu, na Mungu atasikia maombi yako, ataendelea kukuona, ataendelea kukutazama, ataendelea kunyosha mkono wake kwako katika jina la Yesu Kristo. Akubariki Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu kwa jina la Yesu Kristo. Kataa roho ambayo inakufanya usitii. Kataa sauti ambayo inakuondoa kwenye kutii sauti ya Mungu au maagizo ya Mungu, ili wewe upate kufanikiwa sana, upate kuchanua zaidi. Mungu ashughulike na mambo ya maisha yako. Baba yetu ni wa rehema na wa huruma, na fadhili zake ni za milele. Kwa wakati huu naomba tukaingie kwenye maombi, na wakati kabla tujaingia kwenye maombi, nikutajie namba ya simu ambayo unaweza kuitumia kwa ajili ya mawasiliano, kwa maombi, ushauri, au unahitaji huduma ya mkutano wa Injili au semina ya neno la Mungu, tutawasiliana alafu tupange namna ya kufika hapo na kuifanya hiyo kazi ya Mungu. Karibu, chukua namba hizi, alafu baada ya hapo nitaingia kuomba pamoja nawe. Namba ya simu ni 0787 62 75 91.
0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel. Lakini namba ya Voda ni 07 062, samahani, 0762, narudia tena ni 0762 280 439. Hiyo ni ya Vodacom. Karibu hapo. Unahitaji kufanya mawasiliano ya namna yote, kumtolea Mungu sadaka kwa namba hiyo, karibu mtolee Mungu sadaka. Unahitaji mawasiliano kwa ajili ya huduma yote, tumia namba hiyo, na neema ya Mungu na uweza wake ukawe juu yako tena katika jina la Yesu. Sasa tunaingia kwenye maombi. Hebu mwambie Mungu akujaze roho ya utii. Hebu mwambie unahitaji kusikia sauti yake, unahitaji kufuata njia yake, wala uhitaji kitu kingine, maana kwa njia hiyo Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa kwa mwaka huu. Badilika, badilika mpendwa mtu wa Mungu, na Mungu atabadilisha mambo mengi katika maisha yetu katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Nakushukuru kwa ajili ya uweza wako. Jina lako litukuzwe na mapenzi yako yakatimizwe. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa rehema na neema. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Wewe ni mwaminifu na mtakatifu. Umefanya, unafanya. Baba, umetuonyesha kwa neno lako kwamba tukitii utafanya mambo makubwa, baraka nyingi, utatufadhili, utatuinua na kutuketisha juu. Nami ninaomba kila mmoja akajazwe na roho wako, roho ya kutii na kusikia sauti yako. Ninaomba utambuzi na ufahamu katika roho, ili watu wajue, ili tufahamu namna ya kuendelea kutii, namna ya kuendelea kusikia sauti yako, namna ya kuendelea kufuata maagizo yako, tupate kubarikiwa, tupate kuinuliwa. Asante ee Bwana, tangu Jumatatu mpaka siku ya leo, ninaomba neno lako likawajaze watu wako na nguvu ya roho wako ikawajaze watu wako siku zote za maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Nami naikemea ile roho ya ukaidi ambayo imekamata vijana, imekamata popote pa watu wako, hata kwa wazee, wanawake na wanaume. Ewe roho ya ukaidi na uasi na kukemea, achia hiyo familia, achia moyo wa huyo mtu. Roho ya ukaidi kwa jina la Yesu, toweka, achia fikra zake, toweka, achia fahamu zake, toweka, achia moyo wake kwa jina la Yesu Kristo. Haribiwa, ondoshwa. Damu ya Yesu inene mema ndani ya moyo wako, isafishe, itakase, akuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Ile roho ya ukaidi na roho ya uasi na roho ya kiburi na roho ya uzito, toka, achia watu wa Mungu, toka haraka, achia moyo wake, achia fikra, fahamu zake, toka haraka, vunjika ewe mharibifu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba ruhusu nguvu zako na uwezo wako tena umjaze mtu huyu, e Baba, katika jina la Yesu Kristo. Naomba rehema zako na fadhili zako na uweza wako na nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo. Nami sasa ninaomba hata kwa ajili ya wewe ambaye una udhaifu katika mwili, katika jina la Yesu, roho ya udhaifu na ikemea, iachie maisha yako, iachie mwili wako kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa na udhaifu, toka juu ya huyo mtu, achia maisha yake, toka saa hii, haribika kwa jina la Yesu Kristo. Toweka, vunjika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, takasika kwa damu ya Yesu, pokea uzima, uwe na uzima. Amini katika jina la Yesu, amini na tii haya kwa jina la Yesu. Fuata njia ya Bwana, sikia neno la Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya giza, nguvu ya magonjwa, nguvu ya udhaifu, toka, haribika, vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Achia nafsi yake, achia maisha yake, achia fikra zake, achia fahamu zake na kusambaratisha ewe adui uliyesimama kwenye malango yake, toka langoni, achia malango yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Uharibifu toka, vunjika katika jina la Yesu. Upewe kusimama katika nguvu zake, katika neema yake. Baba, nakushukuru kwa wema wako. Naendelea kuwaombea vijana, wape kuinuka katika nguvu yako, wawe watii kwako, waifuate sauti yako, waone uzima wako kwa jina la Yesu Kristo. Wabariki, waponye kwa utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Nawaombea watu wako wote Bwana, wapate kumaliza wiki hii vizuri, kwa amani, kwa furaha, kwa baraka. Adui asifanikiwe kuingiza cha kwake chochote katika kumaliza wiki hii kwa jina la Yesu. Wakaimalize safi na salama, wakiwa katika amani na kuona. Baba, ninaomba wakapewa ufunuo mpya wanapomaliza wiki hii, ufunuo mpya. Hata tunapoenda kuianza Jumatatu, tukaianze kwa ufunuo mpya katika Roho Mtakatifu. Kwa jina lako Yesu Kristo, ninaikemea nguvu ya adui ya kuleta vurugu na uharibifu na masononeko na huzuni isifanikiwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana na akupe kuona nguvu zake, Bwana na akupe kuiona raha yake. Yesu Kristo akuwezeshe, akujaze na amani yake, ujae amani ya Bwana ndani ya moyo wako, utembee katika uweza wake kwa jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana, wezeshwa kwa jina la Yesu, umalize vema wiki hii njema katika jina la Yesu. Bwana akakupe kuona furaha na amani kwa jina la Yesu. Nasikia kuomba kwa ajili ya wale akina mama, akina dada wajawazito kwa jina la Yesu. Wewe uliyekawizwa kujifungua, na amuru hiyo mamlaka ya kipepo ambayo imetengenezwa na wachawi iachie sasa saa yako na muda wako. Weka mkono kwenye tumbo lako kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka, achia hapo walipo hospitalini, hapo walipo nyumbani. Roho wa kuchelewesha, roho ya uharibifu toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Napangwa mipango mibaya mliotengeneza ili apate maumivu na awe na uzao wa taabu. Baba yake wa mbinguni amesema hatutakuwa na uzao wa taabu kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya uharibifu toka, mwachie. Damu ya Yesu nene mema kwako, nguvu na uweza uwe pamoja nawe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Akuwezeshe, akutie nguvu mpya kwa Roho Mtakatifu. Damu ya Yesu inene mema, mkono wake ukusaidie, akuvushe, akuvushe, akuvushe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Barikiwa katika jina la Yesu. Barikiwa sana, wezeshwa, inuliwa tena. Karibu sana siku ya Jumatatu asubuhi tutaendelea na ibada hii kujifunza mambo yaliyo mema kwa utukufu wa Mungu Baba. Nikukumbushe namba ni 0787 62 75 91. Hapo kwenye simu yako pia nikuombe, kuna sehemu ya kusubscribe, kushare. Naomba ushare ili huduma iendelee kwa utukufu wa Mungu Baba. Lakini pia kuna sehemu tunaona kuna kikengele. Kwenye sehemu ya kengele unaweza ukabonyeza hapo ili uendelee kupata taarifa au kupata ujumbe kwa wakati huu tunapoendelea na huduma au wakati mwingine wote ambako utahitaji mambo mbalimbali. Basi unaweza ukabonyeza hapo kwa ajili ya kupata hizo taarifa. Barikiwa sana katika jina la Yesu. Uwe na siku njema ya baraka na furaha kwa utukufu wa Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Sante Bwana wangu, Mungu wangu, Mfalme.